Sambamba na swala hili la ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika kaya, ninapenda kusisitiza uwepo wa huduma za vyoo bora kwa taasisi zote za umma na binafsi. Ninaagiza shule zote, vituo vyote vya tiba, vituo vya abiria, masoko na nyumba zote za ibada ziwe na miundombinu bora ya vyoo na sehemu za kuwa na kunawia mikono. Maeneo haya ni yale maeneo yenye mikusanyiko. Kwenenda mjikite kukagua maeneo haya yote yenye mikusanyiko kuwa inakuwa na vyoo bora na maji ya kunawa kwa sabuni. Wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni maeneo yote haya niliyotaja yanakuwa na huduma hizo muhimu kabla ya tarehe 30 Aprili mwaka 2019. Hii itasaidia sana kuondokana na aibu ya kukosa miundombinu ya usafi katika taasisi zetu. Vile vile itasaidia sana kuepusha jamii yetu dhidi ya magonjwa ambayo nimeyataja awali na ambayo yanazuilika kwa kuzingatia kanuni za afya, hususani zile zinazohusiana na usafi. Ndugu washiriki, marufuku ya kutokuwa na vyoo haitakuwa na maana endapo sitazungumzia tabia ya kuchimba dawa wakati wa safari. Tabia hii imeota mizizi ambapo imekuwa kama vile desturi ya baadhi ya watu, na hasa wale wanaosafiri kutumia magari yao yakiwemo magari ya abiria. Serikali pamoja na sekta binafsi imeweza kuweka huduma za vyoo kwenye stendi za mabasi, vituo vya kuzuia mafuta pamoja na hoteli zinazotumiwa na wasafiri zilizoko njiani, lakini vituo maalum pale ambako kuna umbali mrefu kwa kukaribisha halmashauri au wawekezaji mmoja mmoja kujenga choo iwe ndio kituo cha kupumzika. Kwa maafisa afya wa maeneo yote ya miji, pale ambapo unagundua kwamba kuna eneo lako linatumika kama eneo la kuchimbia dawa, pale ambako unagundua watu wanaamua kuchimba dawa ovyo bila kutumia vyoo, hatua kali lazima ichukuliwe, na wewe simamia hatua hiyo inachukuliwa, kwa sababu sheria ya kufanya hivyo unayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.